Naitwa Tatu Kasim.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo pamoja na stroke.
Ulikuwa unasumbuliwa na mgongo na stroke.
Ndiyo.
Stroke ni upande gani?
Ilikuwa ni ya mwili mzima.
Mwili wote unakufa ganzi.
Ndiyo.
Ehe.
Kwa hiyo nimesumbuliwa ndani ya muda wa miaka 18.
Miaka 18.
Ndiyo, nimeenda hospitali, hospitali ilikuwa ndo kama nyumbani kwangu. Baadaye akasema ugonjwa hatuuoni.
Kwamba hawaoni tena ugonjwa.
Ndiyo, nikasumbuka tena kwa waganga kwa sababu wao wananiambia ugonjwa hauoni, lakini mimi bado naendelea kuumwa.
Bado unaumwa.
Ndiyo.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa leo Ngomeni, baada ya maombi, nikaona kama maji yanashuka juu yangu ananimwagia.
Ehe. Kama vile unamwagiwa maji.
Ndiyo, nikapatwa na
Huyo ni Roho Mtakatifu alikuwa anakutembelea.
ndiyo.
Ehe.
Nikaona yale maji, nimepata na nguvu ya ajabu na sasa hivi mzima nimepona.
Ganzi imepotea.
Ndiyo.
Maumivu yamepotea.
Wewe.
Sasa hivi ni mzima kabisa.
Aya.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, yasiyowezekana hospitalini, Yesu anayaweza.
Amen. Ndio.
Mpe makofi makubwa kabisa.
Amen. Yes.
Yesu aliyemaliza matatizo kwenye mwili wako atamaliza na yote yaliyosalia kwenye maisha yako na yasirudi.
Yesu. Amen. Tena.
Bwana Yesu atukuzwe dada.
Amina.
Hongera sana kwa kufunguliwa.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Tofauti na ulivyokuja.
Tofauti kabisa. Tena Mungu ni mwema.
Wakati unakuja kanisani asubuhi, maombi yako makubwa leo yalikuwa yapi?
Maombi yangu makubwa. Kwanza nilikuwa nahitaji ushindi mkubwa kutoka kwake mkombozi wangu, yani Yesu Kristo.
Yesu.
Ehe, na pili nilikuwa naomba kwamba muda ambao utakaofikia wa Roho Mtakatifu ashuke na kwangu. Anione ili kusudi yale maumivu yote ambayo najisikia ndani ya mwili wangu aweze kuniponya. Namshukuru Mungu kakisikia kilio changu. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, yale maumivu makali ambayo nilikuwa nasikia ndani ya mwili wangu, baada ya maombi nilikuwa nasikia kama kuna kitu kimekuja juu yangu, ila pana kama piga hapo kama ngazi kama ya kwanza ya pili, alafu sasa ninamiminiwa ndani ya kichwa changu. Nikashangaa hiki ni nini alafu cha baridi hivi? Ni nini? Alafu sasa nikajikuta nina nguvu za ajabu. Ninajawa na nguvu za ajabu. Mungu kule kuana anavyosema haya, omba omba omba, basi na mimi ndo najikuta ndo nakazana naomba naomba, nakutwa na nguvu ya ajabu. Ule ubaridi sasa ambao unasikia ndo unaniletea, wanaita nini, mukshri ile ya nguvu za ajabu, ili kusudi yale mabaya yote yaondoke. Kwa namshukuru Mungu zilivyokuja kutua zile nguvu, na mimi mwenyewe hapo hapo nikawa mzima.
Mwili ukapoa, ukawa mzima.
Yaani hapo hapo mzima kabisa, hakuna stroke, hakuna maumivu ya mgongo, hakuna nini, yote yamekwisha.
Labda unaweza ukatuelezea ulianzaje kujisikia unaumwa
Mwanzo wa maumivu.
mwanzoni?
Yaani mwanzo wa maumivu, nakumbuka siku ya kwanza ambaye nimeanza kupata stroke, nimelala kitandani. Nikajisikia kama kuna kitu kinanichoma hivi mgongoni. Nikashangaa hiki ni nini ambacho kinachonichoma? Kila nikijaribu kufanya kazi, kazi zangu haziendi vizuri, mambo yangu hayaendi vizuri. Pale ndipo nilipoanza kupata maumivu ya stroke.
Ilikuwa ni lini kama unakumbuka?
Sasa hivi pana miaka 18.
Miaka 18 unatembea na hiyo changamoto.
Ehe. Hiyo changamoto ikafikia hatua sasa nimelala kitandani, kuamka siwezi kufanya kitu chochote kile. Wakanijaribu kunipeleka hospitali. Hospitali walivyonipeleka wakaniambia ini limevimba, bandama na mikatiko, figo moja imefeli. Sasa imekuwaje, mbona naambiwa hivi na ninavyoumwa tofauti? Imekuwaje? Wakasema hapana, tumpeleke hospitali nyingine. Wakanipeleka hospitali nyingine. Baada ya kunipeleka hospitali nyingine nako wakaangalia tena pia wakaona hivyo hivyo. Hospitali ya pili hiyo. Sasa cha ajabu sasa ninaishiwa na maji mwilini, halafu napungukiwa na damu.
Damu.
Kwa wananiwekea madripu.
Mm.
Sasa kila kadri ninavyozidi kuishi, siku ambazo ninavyozidi kuishi, wanashangaa huyu mtu wa kuumwa figo sijui ni mara mbone hayuko hivi tofauti na anavyoumwa.
Mm.
Kwa sababu angekuwa kama ana matatizo haya, huu mwili ungekuwa unavimba. Sasa mbona mwili wake hauvimbi?
Mm. Mm.
Inakuwaje? Akasema hapana, twende hospitali nyingine. Akanipeleka tena hospitali nyingine.
Mhm.
Pia napo ikashindikana. Wakakaa kikao cha familia, upande wa mume wangu na upande wa wazazi wangu, kujaribu kujadiliana tunafanyaje.
Mhm.
Wakasema hapa hatuna jinsi nyingine, basi tumpeleke kwa waganga kienyeji.
Mm.
Baba yangu ni mtu wa dini sana, akapinga kabisa habari ya kwa waganga kienyeji.
Mm.
Basi akaamua kunichukua kisirisiri mume wangu kunipeleka kwa waganga kienyeji.
Mm.
Tukazunguka huku na kule huku na kule, lakini bado ikashindikana.
Mhm.
Mume wangu akanipa talaka 3, si mke wangu.
Wakati umeanza kwenda kwa waganga kienyeji, unakumbuka labda umezunguka kwa waganga mara ngapi?
Yaani kiukweli nimezunguka kwa waganga 22.
Mm.
Lakini pia nimeshindikana mpaka kule wenyewe wanakosifiani huko ukienda unapona. Yaani unapona kabisa, unapona unapona.
Mm.
Wakasema twende huko, nikaenda. Kuna sehemu moja wanaita Ngende.
Mm.
Tukaenda huko mpaka Mpiga Miti. Tumeenda kule, nimekaa karibia ndani ya, tulienda mwezi wa 11 mpaka mwezi, ndio mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili. Bado sijapona hali yangu.
Huko kwa mganga. Kwa mganga watu wanaishi?
Ndo tuliishi, tulilazwa kama hospitali tu.
Eh.
Ikashindikana. Baada ya kushindikana basi karudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ile hali bado nikawa ninaendelea nayo.
Mhm.
Sasa ikaenda ikafikia hatua sasa ile hali imekata, ila sasa
Mm.
ikifika jioni saa 12 ninakuwa mgonjwa.
Mm. Mhm.
Mgonjwa, ninaumwa, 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 ninaumwa mpaka asubuhi inapofika, mpaka majira ya saa 6 ndo napata nafuu.
Mm. Mm.
Ikifika saa 6 saa 7 ndo napata nafuu, naamka nafanya kazi zingine.
Mhm.
Ila kuanzia asubuhi, majira ya asubuhi kuamka kufanya tena shughuli nyingine ndo sina hiyo, ndo mpaka siku ya jana. Au sijui niseme tu mpaka siku ya leo asubuhi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hayo ndo alikuwa mazingira yangu, kuamka asubuhi kufanya shughuli zingine sina kabisa.
Mhm. Na magonjwa hayo yalipelekea mpaka mume wako akakupa talaka kwa sababu tu mke anaugua kwa muda mrefu apate nafuu.
Sana. Na familia kabisa mpaka ilinitenga ikaniacha kwa sababu ya kuumwa. Walikuwa wanasubiria tu siku na muda na saa niondoke, kwa sababu ilishafikia hali kwangu kuwa mbaya.
Mm.
Ila baada ya kufika hapa Dar es Salaam nikasikia kuhani Musa, kuhani Musa, kuhani Musa, nikasema ni nani?
Mm.
Nikasema japo kwa sipajui, ngoja nipambane naye mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kupambana tokea mwaka jana mwezi wa 9 ndo nimeanza kukanyaga hapa Ngomeni.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nimepambana nayo.
Mhm. Mhm.
Kila siku nilikuwa nasikia watu wanafunguliwa, wanapona, sijui wanafanyaje.
Mhm.
Mimi nilikuwa bado sijafanyaje.
Hujapona.
Nafunguliwa kidogo hata pia kwenye masuala ya uchumi.
Mhm.
Nafunguliwa kidogo tu nikawa najiuliza, hivi kweli kwangu yatakuja kuisha? Kweli haya matatizo kweli kwangu yatakuwa yanakuja kuisha?
Mhm. Mm.
Mbona kila siku wenzangu naona wanashuhudia, wanashuhudia, wanashuhudia.
Mm.
Mungu wanaomwamini wao ni yupi na Mungu ambaye namwamini mimi ni mupi?
Mhm.
Ni yupi?
Mhm.
Mbona ninafunga na kuomba hivi na matatizo gani? Mbona kufunga ninafunga japo kuwa ninaumwa, na meza dawa na nipo kwenye mateso ninafunga, lakini sifunguliwi, au ninakosea kwenye kuomba?
Mhm. Mm. Mhm.
Nikaenda kuanza sasa kuingia kwa makuhani.
Mm.
Naenda kwa kuhani huyu, najaribu kuomba mawazo, mchango wa mawazo ananibadilisha.
Mhm.
Najaribu kwanza kuomba ushauri, wananisaidia, wananiombea, naenda kwa kuhani huyu, kwao nikawa nabadilisha makuhani.
Na ehe. Na ilivyofika siku ya leo baada ya yale maombi, unajisikiaje sasa hivi?
Baada ya maombi kwanza najisikia huru, tena uhuru mkubwa sana.
Mm. Mm.
Halafu najikuta kama, yani mwanzo najikuta kama niliwekwa kwenye gereza.
Ehe.
Ila sasa hivi najikuta kama nimetoka kwenye gereza, sasa hivi nipo huru, najikuta kama nimeenda kwenye dunia nyingine ambayo nisiyejua kabisa.
Mm. Magonjwa yote usikii dalili zozote?
Yaani tena hata dalili, na najisikia niko huru sana.
Mm. Hongera sana kwa kufunguliwa.
Asante sana.
Hongera sana kwa uponyaji.
Asante sana.